Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadaniyatan alayhim dhilaluha wa dhullilat qutufuha tadhlila wa yutafu alayhim bianiyatin min fidda wa akwabin kanat qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira wa yusqawna fiha ka'san kana mizajuha zanjabila aynan fiha tusamma salsabila wa yatufu alayhim wildanun mukhalladun idha ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an manthura wa idha ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Tukiwa katika Suratu Dahri au Suratul Insani, tunaondokea kwenye aya ya 14. Bado mtiririko wa aya unasifia neema za watu wema al-abrar watakazopata peponi. Katika jumla ya neema watakazopata anasema Allah, wadaniyatan alaihim dhilaluha, vitakuwa karibu nao watu wema vivuli vyake hiyo pepo. Wadhullilat qutufuha tadhlila, na vikocha vya mazao yake vitakuwa viko karibu nao vinadhalilishwa. Wayutafu alaihim bianiyatin min fidda, na watahudumiwa vinywaji vilivyo kwenye vyombo vya fedha. Wa akwabin kanat qawarira, na majagi yaliyotengenezwa kwa kioo. Qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira, kioo kina mchanganyo wa fedha na kinywaji kinachotiwa humo ni kiasi ya haja ya kiu ya mtu. Wayusqauna fiha ka'san, na watanyweshwa katika hiyo pepo chombo chenye kinywaji. Kana mizajuha zanjabila, kinywaji hicho kitakuwa kimechanganywa na zanjabil. Kile cha kwanza tuliambiwa kimechanganywa mchanganyo wa kafur, hiki ni kinywaji kina mchanganyo wa zanjabil. Ukiuliza nini zanjabil, kama ulivyouliza nini kafur. Kafur iliambiwa ainan yashrabu biha ibadullah, ni chemchem katika chemchem za peponi, maji yake watakunywa watu waliomwabudu Allah. Wasiotaka kuabudu hawaonji vitu hivyo. Na hapa tumeambiwa kana mizajuha zanjabila. Nini zanjabil? Ainan yashrabu biha. Zanjabil anasema ainan fiha, ni mto huko huko peponi, tusama salsabila, unaitwa salsabil. Salsabil ndo cream, ndo kinywaji chenyewe safi bila ya kuzimliwa. Baada ya kuzimliwa tena ndo panapatikana zanjabil, wanakunywa watu. Wayutafu alaihim wildanu mukhalladun, na watakuwa na wafanyakazi wahudumu ambao ni vijana, na siku zote wao wanakuwa ni vijana tu. Wildanun ni watoto, mukhalladun, na hawa wako katika hali ya utoto siku zote, hawawi watu wazima.
Idha raaitahum, ukiwaona hao watoto tu wahudumu wa peponi, hasibtahum lu'lu'an manthura, utadhania ni lulu zilizomwagwa mle peponi. Wa idha raaita thamma, na ukiona mazingira yenyewe huko peponi, raaita naiman wa mulkan kabira, utakuwa umeona neema na ufalme mkubwa. Yani utahisi hawa watu wanaoishi humu wanaishi kwenye ufalme, ni royal family, na wanaishi maisha ya fahari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wadaniyatan alaihim dhilaluha, vitakuwa ni karibu kwao watu wa peponi vivuli vyake. Tulizungumza jana kwamba mazingira yatakuwa ni mazingira kama yanayoonekana hapa, lakini ya huko ndo mazingira halisi. Haya hapa kama ni mfano tu. Kuna usiku na mchana, jua litakuwepo, ardhi ina rutuba, miti inaota, na tumeambiwa kwamba hakuna jua kali linalomtilifu mtu, wala hakuna baridi ya inda inayochosha, kwa sababu watu wa huko peponi wanakuwa wako kwenye mazingira ya vivuli. Ndio hichi kinachozungumzwa hapa. Watakuwa wako kwenye mazingira ya vivuli kwa sababu ardhi ya peponi imesheheni miti, miti mikubwa imekwenda juu na imejichanua, ni mipana. Kwa hivyo mtu anakuwa yuko kwenye mazingira ya kuwa kivulini saa zote, haoni jua. Kwa hiyo ndo hapa Allah anatuambia wadaniyatan alaihim zilaluha la yarauna fiha shamsan wala zamharira, hawaoni jua kali wala baridi ya inda. Wadaniyatan alaihim zilaluha, na vitakuwa karibu nao watu wa peponi vivuli vyake. Bimaana zilalul ashjari fil janna, vivuli vya miti peponi. Qaribatun min al abrari, viko karibu na watu wema saa zote, hawakai juani. Zilalul ashjari fil jannati, vivuli vya miti peponi. Qaribatun min al abrari, viko karibu na watu wema. Watu wema wako kwenye vivuli saa zote, vivuli viko karibu nao, hawakai juani. Wadhullilat qutufuha tadhlila, halafu vikocha vya mazao ya miti ya peponi vimedhalilishwa kwa hawa watumiaji. Vimedhalilishwa kwa sababu hapa ukitaka chungwa, mchungwa mkubwa, upande mchungwa na mchungwa mwingine una miba, usumbufu. Lakini huko ukitaka chungwa, lile chungwa tawi lake linasogea karibu na weye, hata kama umelala au umekaa kitako, unachuma chungwa unatumia. Ndio hiyo kudhalilishwa kwenyewe, yaani vitu vinakuhudumia weye, sio vikusumbue uvihangaikie. Yani maana yake udniyat thimaruha minhum, matunda ya miti ya peponi inasogezwa karibu na watumiaji hao walaji matunda, matunda yatakuwa yanawafuata wao. Kwa hiyo unachuma ya chini chini, ukisema yale ya juu mazuri zaidi, basi tawi litasogea, weye uchume ilo unalotaka. Udniyat thimaruha minhum, Yanasogezwa karibu matunda ya miti ya peponi kwa hawa watu wema al-abrar. Wasahula alaihim tanawuluha, na kuchuma kwake inakuwa ni rahisi. Anapohitaji mtu tunda lolote ni rahisi sana kulipata hilo tunda. Qala Ibn Abbas, amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, idha hamma an yatanawala min thimariha, mtu akipenda au akiazimia kuchuma tunda lolote katika matunda ya peponi, tadallat ilaihi, tawi lenye matunda hayo linamsogelea huyu muhitaji, hata yatanawala minha ma yuridu, mpaka huyu mtumiaji muhitaji achague analotaka, achume analotaka au anayotaka. Ndo maana yake idha hamma, anapokusudia, anapoazimia mtu wa peponi, an yatanawala min thimariha, kuchuma matunda ya peponi, tadallat ilaihi, yanamsogelea, hata yatanawala minha ma yurid, mpaka achume anayoyataka. Hiyo ndo hali. Walamma wasafa taamahum wa libasahum wa maskanahum, baada ya Allah kutupa wasifu wa chakula cha watu wa peponi, nguo za watu wa peponi na makazi watakayoishi watu wa peponi, wasafa baada dhalika sharabahum faqala, anasifia tena kinywaji watakachokunywa watu wa peponi kwa kusema, wayutafu alaihim bianiyatin min fidda, yutafu, watakuwa wanapitiwa kwenye maeneo walimokaa kupumzika, kuna wahudumu na waita waiters, wahudumu, watu wa kutoa huduma, kuwahudumia hawa watu wema. Yutafu alaihim, watapitiwa, watazungukiwa, watahudumiwa hawa watu wa peponi, bianiyatin min fidda, wanapitishiwa vyombo vya fedha. Ania, utensils, maana yake vyombo vya kutoa huduma ya chakula na kinywaji. Awani jamu yake. Kwa hiyo vitapitishwa vyombo kwa watu waliokaa peponi, sio vitupu, vina mahitaji ndani yake, chakula, kinywaji. Ai, maana yake yaduru alaihim alkhadama, watakuwa wanazungukiwa hawa watu walioko peponi na watumishi. Bil awani alfiddiya, watumishi watakuwa wamebeba vyombo vya fedha, silver yani. Hapa duniani sisi Waislamu tumeharamishiwa, ni haramu kutumia chombo cha dhahabu na fedha kwa ajili ya kula. Usifanye sahani ya dhahabu au sahani ya silver, lakini huko ndo vyombo vyenyewe vya kutumia. Hapa Mtume kasema, hapa waachieni makafiri, msile chakula kwenye chombo cha dhahabu wala fedha, ni kwa ajili ya makafiri hapa duniani, lakini hivi ni hasa kwa waumini huko peponi. Kwa hiyo watapita wahudumu wamebeba vyombo vina huduma ndani yake. Vyombo vyenyewe ni vya dhahabu na fedha. Fiha taamu wa sharabu, hivi vyombo vitakuwa vimewekwa chakula na kinywaji au vinywaji. Ala adati ahli tarafi wan naimi fi dunia, anasema hii ndo dasturi ya watu wenye matanuzi wanaoishi maisha ya fahari hapa duniani. Mpaka sahani atataka iwe ya dhahabu, iwe ya silva na vitu vya ghali ghali ndo anavyopenda kutumia. Kwa hiyo hivi kwa watu wa peponi ndo vitakuwa kawaida tu. Anapita mtumishi na sahani ya dhahabu, sahani ya fedha, jagi lenye kinywaji la dhahabu au la fedha, ndani yake mna huduma. Fayatanawalu kulla wahidin minhum hajatahu, Hawa wahudumu wakipitisha hiyo huduma, watu wa peponi watachagua kila mmoja anachokihitaji. Mimi napenda hiki, napenda hiki na hiki. Kama kwenye mashughuli ya watu wenye nazo, si mnaona vyakula vinafungashwa kwenye makasha ya fedha na nini, hata kama la aluminium, lakini litakuwa unaliona lina mvuto hivi. Halafu tena watu wanapita na sahani zao, self service, unachukua unachohitaji. Hichi nataka, hichi sitaki, hichi nataka, hichi sitaki. Kwa hiyo peponi watu watapewa huduma kama hiyo, vinapitishwa vyakula, vinywaji, mtu anachagua anachokipenda kwa wakati huu. Wa hadhihi alawani, na vyombo hivi vinavotiwa hiyo huduma ya chakula au kinywaji, hiya sihafi, ni sahani au hayo majagi kama tulivyosomewa huko nyuma, majagi ya kutia vinywaji na sahani za kutia chakula. Baadhuha min fiddatin, vyombo hivyo baadhi yake vimetengenezwa kwa silva. Wa baadhuha min dhahabin, na vingine ni vya dhahabu, viko vya dhahabu na viko vya silva. Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu kwenye aya nyingine, yutafu alaihim bisihafin min dhahabin, watakuwa wanatembezewa huduma ya chakula iliyo kwenye sahani za dhahabu, kwenye aya nambari 71 Suratu Zukhrufi. Kwa hiyo kule kataja dhahabu, hapa imetajwa fedha, kwamba hivi vyombo ndo vyombo vitakavyokuwa vinatumika huku. Wama munafatum baina alayataini, na anasema Shekhe, hizi aya mbili hazipingani, hakuna moja iliyofuta mwenzake. Sasa mbona hapa tunaambiwa fedha, kule tunaambiwa dhahabu? Hazipingani hizo aya. Fataratan yusqauna bihadha wa taratan bidhaka, mara moja ukipenda utatumia chombo cha dhahabu na mara nyingine cha fedha, unabadilisha tu mwenyewe, kwa sababu kule kama tunavyosema mara nyingi, hakuna mtu atakayetamani jambo akaambiwa halipatikani, haliwezekani. Hapa hapana maisha, ni kielelezo tu. Dunia hii ni kielelezo tu, maisha halisi yako huko. Kwa yule mwenye akili anatakiwa atumie muda wake huu kujitafutia maisha ya huko. Kwa hiyo watakuwa wamekaa katika maeneo yao peponi, na kuna vijana wa kazi watakuwa wanapita na vyombo vyenye huduma ya chakula na kinywaji. Vyombo vyenyewe ni dhahabu na fedha. Wa akwabin, vijana hao wa kazi pia watakuwa wanapita na majagi. Kanat qawarira, majagi hayo ni ya glass, yani akwabun. Wa hiya kal aqdahi, akwab ni plural ya neno kubun, likiwa moja ndo linaitwa kub na nyingi ndo akwab. Sasa akasema hiya kal aqdahi, kub ni kama qadahi. Qadahi manake ni bilauli. Zamani walikuwa wanatengeneza wazee au wanatumia wazee bilauli za bati, bilauli. Ma ukisema glasi inakuwa ni kioo, lakini ziko gilasi za bati ndo zinaitwa bilauli. Mefahamiana? Mtakuwa mnazifahamu watu wazima, siku hizi hazipo au zipo? Nadhani zipo bado. Kwa hiyo iko kama hivyo, ni chombo cha kutia kinywaji, hakina mkono. Maana kikiwa na mkono kitakulazimisha kama mkono huko huko uzungushe, shida yote ya nini? Wewe unakamata tu popote unatumia. Sasa vyombo hivi raqiqatun shafafatun kazujaji, ni vyombo vyenye muonekano wa kuona kama kioo. Yani hicho hata kiwe ni cha silva, lakini silva yenyewe imesarifiwa na mng'aro mng'aro kama kioo ukiona vile. Fi safaihi, kwa ule usafi wake. Qala fil bahri, Shekhe aliandika tafsiri ya Bahri kwenye aya hii kasema, wa maana kanat, maana ilo neno alilotumia Allah kanat qawarira, maana yake anna Allah ta'ala aujadaha biqudratihi, manake idha qada amran fa innama qala lahu kun fayakunu. Kwa hiyo kanat, kimekuwa hicho chombo biiradati llahi, kwa matakwa ya Allah, wa qudratihi, na uwezo wake. Aujadaha Allahu biqudratihi, hivyo vyombo amevifanya Allah mwenyewe kwa uwezo wake, havikutengenezwa China wala Marekani wala Uingereza. Vitu vya peponi amefanya Allah mwenyewe, sio kwamba vimeagiziwa kutoka nchi fulani. Alipovifanya Allah kwa uwezo wake, fayakunu, vikawa hivyo vyombo. Tafkhiman litilka alkhalqati alajiba ashani, alajibatu shani, ni kuweka uzito mkazo na kuweka ufahamu wa mtu anaposoma kwamba hilo ni jambo lililo katika uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala wa ajabu. Katengeneza nyenzo zote za maisha ambao watu wanaojua maisha ya fahari wamewekewa huku. Aljamiatu baina bayadin alfiddiya wa nusuiha, chombo hicho kinaambiwa kiko safi, kimejumuisha sifa mbili, ni weupe kama ilivyo dasturi ya silva, lakini pia ina na ule uonyeshaji mng'aro kama wa gilasi, vimechanganyika pamoja. Hata kama unatizama tu hizi CD, leganda lake CD sio lina mng'aro fulani, lakini sio transparent, haionyeshi upande wa pili. Kwa hiyo chombo chenyewe kinang'arang'ara hivi, ni cheupe cheupe, alafu kinang'arang'ara. Ni chombo, maana yake material iliyotumika kutengenezea thamani kubwa. Washafifun alqawarir, kina ule mng'aro wa kioo, kama unavyoona kioo kinavyong'ara, basi na hicho chombo cha fedha kitakuwa kinang'ara kama hivyo. Wasafaiha, alafu ni kisafi kisafi cheupe, kinang'ara, kinavutia. Yaani chombo tu chenyewe kinavutia mtazamaji. Tena usipime kinywaji kilichowekwa humo ndani yake au msosi uliowekwa kwenye hiyo sahani. Qawarira min fiddatin, hii ni kioo chenye mchanganyo wa fedha. Fedha kama imechanganywa na kioo. Min fiddatin, hii imetengenezwa kwa silva. Hiya jami'atun baina safai zujaji, chombo chenyewe material iliyotumika kukitengenezea kina mchanganyiko wa ule usafi wa kioo kama unavyokiona kioo, wa husni alfidda, na ule uzuri mng'aro wa fedha silva. Kama silva na kioo vimechanganywa pamoja. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, laisa fi dunya shay'un mimma fil jannati illa al-asma. Unachotakiwa ufahamu Muislamu, hapa duniani vitu vyote anavyovitaja Allah katika mnavyovijua, usivifananishe vitu anavyovitaja vya peponi na hichi unachokijua. Ibn Abbas anasema laisa fi dunya shay'un, hapa duniani, hapa tulipo, hapana chochote, mimma fil janna, katika hivyo vitu unavyoambiwa viko peponi, illa al-asma, isipokuwa vitakuwa vinafanana kwa majina tu. Ukiambiwa kuna kochi, kochi unalijua lilofanywa kwa Cyprus, mchwa au panya akikata limekatika. Sasa anataja kitu kwa jina ulilolizoea unalifahamu, lakini halifanani la huko na hili hapa ulilolifahamu wewe. Akitaja kitanda, kitanda unakijua, unalalia mwenyewe, hata kiwe cha mvule, lakini usifananishe kitanda cha huko na kitanda chako hichi ulichokizoea.
Akisema kuna matunda, matunda unayajua mengi tu, lakini usifananishe tunda la huko na matunda uliyoyazoea. Ndo alivyosema hapa Ibn Abbas, laisa fi dunya shay'un mimma fil janna, hapa duniani katika vitu vilivyopo huko peponi, hapa hakuna chochote kinachofanana na cha peponi, illa al-asmaa, isipokuwa kinafanana jina lake tu. Umetajiwa kuna matunda, kuna majumba ya fahari, kuna sahani hizo za dhahabu na fedha, lakini sio kama hichi unachokifahamu wewe hapa duniani. Yani maana yake annama fil janna, hakika ya vitu vilivyoko peponi, asma wa ashrafa wa a'la, ni quality zaidi, ghali zaidi, viko juu zaidi kwa utukufu na ubora wake kuliko vya hapa. Hata ukiambiwa huko kuna dhahabu, basi si kama dhahabu yenu hii ya hapa. Walau ukhidhat fiddatu min fiddati dunya, kama itachukuliwa silva katika silva ya hapa duniani, fadharabatha hatta ja'altaha mithla janahi adhubabi, kama utachukua silva katika silva inayopatikana hapa duniani halafu uiponde, yani utafute wembamba wake iwe kama unene wa ubawa wa nzi, silva ile, useme nataka nitengeneze sheet la silva litakalokuwa jepesi, unene wake kama ule unene wa ubawa wa mbu au ubawa wa nzi. Lam yara almau min waraiha, fedha kama fedha uiponde mpaka iwe nyembamba kama ile ubawa wa nzi, basi haiwezi kuonyesha upande wa pili, manake silver ni opaque, sio transparent, haionyeshi upande wa pili. Hata kama uifanye iwe nyembamba, upande wa pili silver huwezi kuona. Lakini hiyo ya huko Allah anasema unaona ni silver, lakini unaona upande wa pili. Sasa huoni kuwa hazifanani hizo. Walakin qawarira aljanna, hii silva ya duniani hata uiponde iwe nyembamba, asema ukitizama upande wa pili huoni. Lakini hiyo qawarir, mchanganyo wa hiyo silva ya huko peponi, bibayadhi alfidda, itakuwa ina ule weupe wa fedha, weupe wa silva, ma safai alqawarir, lakini iko safi kama kioo. Weupe wake wa fedha uko vile vile, lakini na usafi wake kama wa kioo unaonekanwa. Hicho ni kitu cha kiwango kabisa. Qadaruha taqdira, Allah anasema vyombo hivyo vilivyotiwa kinywaji ndani yake vimewekewa kinywaji kiasi ya haja ya mtu. Yani ukipiga hiyo moja kwa wakati huo hutohitaji kuongeza tena nyingine, yani ni size yako. Baada ya muda kidogo utatamani kinywaji kingine, utatiliwa kingine. Hata ukitaka kile kile kipo, utaongeza tena, lakini kimetiwa kiasi ya haja ya mtu kwa wakati mmoja. Qadaruha suqa ala miqdari hajatihim, hao wahudumu wanaowapa watu vinywaji wanawatilia kinywaji kwa kiasi cha haja ya muhitaji. Sasa hivi huyu anahitaji saizi hii, mililita 300, mililita 500 au lita moja, lita moja na nusu, saizi yako unatiliwa. La tazidu wala tanqus, haizidishwi wala haipunguzwi. Yani ni kukwepa usumbufu, ni maisha yasiyo na usumbufu. Hutokunywa hiyo alafu ukasema bado sijatosheka, na wala hutokunywa ukasema basi imenitosha siwezi kumaliza. Ndo maana yake, saizi yako unapewa. Wadhalika aladhu wa ashha, na kinywaji hicho ni kitamu kilioje. Aladhu ni kitamu, kina ladha nzuri. Wa ashha, alafu mtu yeyote anakuwa anatamani, mara nyingine atakuwa anatamani apate tena.
Na ni vingi vinywaji. Kwa hiyo mara umepiga hichi, mara nyingine umepiga hichi, mara umepiga hichi, unabadilisha badilisha. Qala Ibn Abbas, na amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, atau biha ala qadri alhaja, watu wa peponi wakipewa hivyo vinywaji wanapewa kwa kiasi cha haja yao, kwa kiasi cha mahitaji ya wakati huo. La yafdhuluna shay'a, hawabakishi kitu wakipewa, kwa sababu kapewa kitu saizi yake, habakishi kitu kwenye gilasi, haachi mabaki, wala hasemi hakijantosha. Ndo maana yake saizi yake kapewa. La yafdhuluna shay'a, hawabakishi wakishapewa. Wala yashtahuna ba'daha shay'a, na baada ya kunywa hawasemi niongeze. Yani maana yake ndo wapewa saizi yako kwa wakati mmoja. Wayusqauna fiha ka'san, watanyweshwa humo peponi watu wa peponi jagi. Kana mizajuha zanjabila, jagi sio unakunywa jagi, unakunywa kilichomo kwenye jagi, kinywaji ambacho kana mizajuha zanjabila, mchanganyo wake ni zanjabil. Zanjabili hapa ni tangawizi. Sasa ni juisi ya tangawizi. Umefahamiana? Kama vile tunavyosema nipe juisi ya passion, nipe ya bungo, nipe ya parachichi. Kwa hiyo na huko kuna vinywaji vingi, juisi mbalimbali. Hii unaambiwa kana mizajuha zanjabila, ni kinywaji kilichomiksiwa, kichanganyio chake kilichoipa kinywaji jina ni zanjabil. Na zanjabil sio kwamba ndo inakuwa kama hii tangawizi imepondwa. Ukiulizwa nini ni zanjabil, Allah amejibu ainan, ni kinywaji kiko kwenye mto, mto unapita, maji yanayopita kwenye mto huo ndo zanjabil. Ainan fiha, ni mto katika hiyo pepo, miongoni mwa mito iliyoko. Tusamma salsabila, mto wenyewe unaitwa salsabil. Kinywaji zanjabil kinatoka kwenye mto unaoitwa salsabil. Maana yake wayusqauna fiha, watanyweshwa huko peponi, kasan, kinywaji kilicho kwenye chombo. Kana mizajuha, mchanganyo wa kinywaji hicho zanjabila ni zanjabil. Yusqa haulai labraru, watanyweshwa kinywaji watu wema hawa walioishi duniani kwa wema. Fil janna, huko peponi, wakishafika peponi. Kasan, watanyweshwa kinywaji kilicho kwenye jagi. Min alkhamri, kinywaji hicho ni katika pombe za peponi. Mamzujatun bizanjabil, imechanganywa na kitu kinachoitwa zanjabil. Hicho kinywaji kimechanganywa na kitu kiitwacho azanjabil. Walarabu, na Waarabu, tastaladhu min asharabi mamuzija bizanjabil, Waarabu wanapenda sana kunywa kinywaji ambacho kimechanganywa na zanjabil. Zanjabili yetu hapa ni tangawizi kidogo, kama kisio, kiungo. Wanapenda sana kunywa vinywaji vilivyochanganywa na zanjabil, litibi raihatihi, kwa sababu harufu yake inakuwa nzuri na ladha yake pia. Ukichanganya changanya viungo viungo fulani, ladha ya kinywaji inakuwa nzuri, hata harufu yake baada ya kunywa unajisikia nimekunywa kinywaji kizuri. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, farughibu fi naimi al-akhirah, kwa sababu Waarabu wanapenda penda vitu vitamu, vinywaji kama hivi. Rughibu, wameraghibishwa, wanafanyiwa advertisement, wanaraghibishwa, wanapendezeshwa, wanahamasishwa fi naimi al-akhirah, kama wanavyopenda neema za hapa duniani ambazo ni neema feki. Wanaambiwa hizi neema za hapa cha mtoto tu, tafuteni neema za huko ambazo ndo za uhakika.
Bima taqaduhu nihayatan ni'ma wa tibi, kwa kile ambacho hapa duniani wanaamini ndiyo neema bora, ndiyo kitu bora na kizuri kuliko vingine. Wanaambiwa huko viko vizuri zaidi kuliko vya hapa. Tumieni maisha yenu ya hapa kutafuta haya mnayoyahangaikia hapa yawe bora zaidi huko mnakokwenda. Kwa hiyo kuna kinywaji ni katika pombe za peponi. Tumeambiwa katika suratu Muhammad, mathalul jannati allati uida almuttaqun, mfano wa pepo ambayo wameandaliwa wacha Mungu. Fiha, katika hiyo pepo, anharun, kuna mito mingi tu, mimmain ghairi asinin, mito ya maji tu ya kawaida, maji mazuri ambayo hayaharibiki. Kwa hiyo fresh water iko, mito mingi tu ya maji ya aina mbalimbali. Wa anharun, na peponi kuna mito, min labanin lam yataghayyar ta'muhu, kuna mito ya maziwa ambayo ladha yake haibadiliki. Maziwa hapa tunakamua kutoka kwa wanyama, huko yanapita kwenye mito tu, maziwa ya quality tofauti, ya aina tofauti. Hapa ukitaka maziwa ya ngamia umkamue ngamia, maziwa ya mbuzi unakamua kwenye chuchu ya mbuzi, maziwa ya ng'ombe kwenye ng'ombe, wengine wanakunywa maziwa ya nyati, sijui wanyama pori, maziwa lakini yanatoka kwenye wanyama. Kule peponi yanatiririka maziwa ya quality tofauti, ya aina tofauti, kwenye mito iko mingi. Allah akasema anharun, kuna mito mingi ya maji, kuna na mito mingi ya maziwa ambayo siku zote ni fresh, hayaharibiki, husikii yamegeuka mtindi au yameingia viluilui, safi tu, tayari kwa matumizi wakati wowote. Wa anharun, pia peponi kuna mito min khamrin ladhatin lisharibin, mito mingi ya aina mbalimbali ya pombe zenye ladha nzuri nzuri kwa wanywaji. Khamrin ladhatin lisharibin, pombe zenye ladha nzuri kwa wanywaji. Na hapa duniani tumeharamishiwa kwa sababu hizi hazina ladha nzuri na hazina faida mwilini zaidi ya kuharibu akili. Lakini huko vinywaji vyote vya huko havina madhara mwilini, vina faida kwa 100%. Chakula chochote cha peponi, kinywaji chochote cha peponi kinatumika kuimarisha mwili wa mtumiaji. Hapa vitu vingine kama vyakula na vinywaji vina madhara. Mtu anakuwa mwema, anaongea vizuri, akishapiga murji unasikia hata sauti lake limebadilika, akili yake inakuwa mbovu. Mtu anayemstahi anaweza akamvunjia heshima akanywa pombe, lakini sio pombe za huko. Kwa hiyo ni vinywaji viko kwenye mito, tena vya aina nyingi. Mtu anachagua tu, nataka hiki sasa hivi, nataka hiki sasa hivi, anatumia. Kwa hiyo anasema hii ni qala Qatadatun, mwanawachuoni Qatada amesema azanjabilu ismun liainin fil janna, zanjabil ni jina la mojawapo katika mito iliyoko peponi. Azanjabilu, hii zanjabil, ismun ni jina, liainin linaitwa mto mmoja katika mito iliyoko peponi. Liainin fil janna, mto mmoja katika mito iliyoko peponi. Yashrabu minha almuqarrabuna sarfan, wale watu walio karibu na Allah kwa taa yao wanakunywa fresh bila ya kuzimuliwa. Hiyo zanjabil. Muqarrabun ni wale watu wa daraja la kwanza, min alladhina an'ama Allahu alaihim, ni katika wale watu ambao Allah amewaneemesha, minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wassalihin, ni mitume, na wale ambao walikuwa wakweli kwenye imani yao na taa, na wale ambao walikuwa ni watu wema wenye manufaa kwa wengine hapa duniani, na wale waliokuwa wamepigania dini mpaka wakafa mashahidi. Hao ndo mukarrabun. Kwa hiyo hao mukarrabuna wanakunywa hiyo zanjabil sarfan, bila ya kuzimuliwa, cream kabisa wanakunywa. Kwa hiyo hicho ni kinywaji cha watu maalum, VIP ndo wanakunywa hiyo safi, ikiwa haijazimuliwa. Watumzaju, lakini humiksiwa ikachanganywa na vitu vingine. Lisairi ahli aljanna, wakanywa watu wote wengine wa peponi mpaka wale wa daraja la tatu. Kwa hiyo kuna vitu vingine vya watu wa daraja la kwanza hawaonji watu wengine, ingawaje wote wako peponi, lakini si wako kwenye madaraja tofauti. Lakini hawa hawanywi hii cream safi, isipokuwa inazimliwa na kuchanganywa na vitu vingine, wanaonja angalau ladha na harufu yake. Kwa hiyo hiyo ndo azanjabil. Suqiya haulai labraru fil janna, watanyweshwa hawa watu wema peponi, kasan, kinywaji kilichoko kwenye jagi, min alkhamri, kinywaji hicho ni katika pombe, mamzujatun bizanjabil, kimechanganywa na kiungo cha zanjabil. Walarabu tastaladhu min asharabi mamuzija bizanjabil, Waarabu wanapenda sana kunywa kinywaji kilichochanganywa na zanjabil, litibi raihatihi, kwa sababu harufu yake huwa nzuri. Qala al-Qurtubi, Qurtubi amesema farughibu fi naimi al-akhirah, kama wanavyopenda vizuri vya duniani, Waarabu wameraghibishwa wapende neema za akhera, ndo za kiwango zaidi. Bima taqaduhu nihayatan ni'ma wa tibi, kwa sababu wao wanaitakidi kwamba maisha yao wanapenda kuwa ya kiwango cha kwanza kabisa cha neema, matanuzi na vitu vizuri vizuri vibora bora. Wanapenda basi watafute vya peponi, sio vya hapa. Na Katada ndo kasema hivyo, azanjabil hiyo wanayoipenda Waarabu, tangawizi, huko akhera si tangawizi hii mnayochimba ardhini. Ismu liainin fil janna, ni jina la mto mmojawapo katika mito inayopatikana peponi. Kinywaji chake kinakuwa ndo cha hiyo zanjabil. Yashrabu minha almuqarrabuna sarfan, watu wa daraja la kwanza watakunywa zanjabil bila ya kuzimuliwa, safi kabisa, ni kinywaji bora kabisa cha kiwango. Watumzaju lisairi ahli aljanna, lakini watu wengine wa peponi waliokuwa amali zao hazikuwafikisha daraja la kwanza wanapewa ladha tu kidogo, inachanganywa, inazimliwa na kuwekwa na vitu vingine, na wao wanakunywa. Ainan, ni mto huo zanjabil fiha, uko peponi. Tusamma salsabila, huo mto wenyewe unaitwa salsabil. Mto wa Salsabil, kinywaji kinachopita kwenye mto huo. Yashrabuna min ainin fil janna, watu wa peponi watakunywa kinywaji kinachopita kwenye mto miongoni mwa mito ya peponi. Tusamma salsabil, unaitwa huo mto Salsabil. Unaitwa salsabil lisuhulatin masaghiha, kinywaji chenyewe ni kizuri, kila mnywaji anakipenda. Wanhidariha fil halqi, halafu kinaburudisha koo, yani kinapita vizuri, unajisikia raha kikipita kooni. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, asalsabilu, huo mto unaoitwa salsabil, almaul adhbi, ni mto wa maji matamu, yani sio maul milhi, sio ya chumvi, ni maji matamu. Sahlun, yanakuwa ni mepesi maji yake. Sahlul jiriani, ni mepesi maji yake kupita, fil halqi, katika koo, ukinywa unajisikia raha. Liudhubatihi wa safaihi, ni maji matamu hayana chumvi na ni maji safi, kama sisi tulivyozoea kusema maji safi na salama.
Ni mto uko peponi, una maji safi na salama, kila mwenye kunywa anapenda maji yake. Hata hapa si tunao mtindo wa kujua maji haya na haya, haya mazuri, mimi nayapenda haya kuliko haya. Maji yote wanachimba watu visima ardhini, lakini wakatofautisha. Kilimanjaro yana ladha tofauti na maji ya Uhai, yana tofauti sijui na drop, na haya sijui yana tofauti na haya. Yote maji watu wamechimba visima, lakini unaweza ukatofautisha ukasema haya ninayapenda zaidi kuliko haya. Kwa hiyo na huko peponi kuna maji ya aina tofauti, unaambiwa ni mito mingi inapita ya vinywaji tofauti, na kila kimoja utakipenda, utasema hichi ninakipenda zaidi, hichi kizuri zaidi. Wa innama usifa bi annahu salsabil, maji hayo ya mto huo yamesifiwa kuwa ni salsabil, lianna dhalika sharab, kwa sababu kinywaji hicho yakunu fi ta'ami zanjabil, ukinywa kinywaji hicho maji hayo unapata ladha ya hiyo tangawizi. Ladha, tam ni ladha. Unakunywa maji lakini yana ladha ya zanjabil. Kama ni juisi, unakunywa juisi ina ladha ya zanjabil. Lakini laisa fihi ludhatun, haimo ule ukali ukali, mkereketo na nini wa zanjabil, wa tangawizi, lakini unapata ladha ya tangawizi. Fayasharu sharibuna bitamihi, wanywaji wa mto huo watahisi tu ile ladha yake, kuna kitu fulani kimemiksiwa humo. Lakinnahum la yashuruna biharafati, watahisi ladha yake lakini hawatohisi ule uwasho wake, mkereketo wake. Ladha imo. Unajua masala ya ufundi wa mapishi, kinapikwa kitu chenyewe kama unakila chenyewe kama kilivyo, kinakuwa kinasumbua, lakini kikichanganywa mahala ukapata angalau ile ladha yake unafurahia. Yani vipimo, viwango vina mata. Fayabqa sharab salsabila, kwa hiyo kinywaji anapokunywa mtu kinabaki ni salsabil, kizuri kitamu, lakini haina ile karaha kama muwasho wa tangawizi. Kukaa tu ukatafuna tangawizi lenyewe kama tangawizi hivi hivi bichi bichi, si rahisi. Lakini ikichukuliwa ikamiksiwa kwa kiwango fulani, ikitiwa kwenye vinywaji, unapenda. Ndio huo mfano wake. Sahlul masaghi fil halqi, inatiririka vizuri kooni, haina muwasho wala mkereketo. Thumma wasafa baada dhalika, kesha baada ya kusifu vinywaji vya watu wa peponi, Allah amesifu baada ya hapo khadama ahli aljanna, watumishi wa watu wa peponi. Yani mtu anaingia peponi, yeye na mkewe wako kwenye majumba yao ya fahari, Allah kawawekea watumishi, wahudumu. Kwa hiyo Allah anawasifu wahudumu watakaowahudumia watu wa peponi. Na hapa watu hutafuta watoto wa kike wakaweka wahudumu kwenye majumba ya huduma, lakini Allah huko anasema wahudumu wa peponi ni watoto wa kiume. Hapa wanapendeza watoto wa kike sababu watu washapenda udhalilishaji, lakini Allah ameweka wahudumu wa peponi ni watoto wa kiume. Khadamu ahli aljanna faqala, kawasifia wahudumu wa watu wa peponi Allah kwa kusema wayatufu alaihim wildanun mukhalladun, hawa watu watakaobahatika kuondoka duniani na wakenda wakahesabiwa na kulipwa amali zao zikawawezesha kwenda peponi, wakishaingia peponi watakuwa wamezungukwa na vijana wa kiume. Yatufu alaihim, watawazunguka watu wa peponi, wildanun, watoto wa kiume, mukhalladuna, hiyo hali ya utoto ndo watakuwa nayo maisha.
Sijasema baada ya miaka 5 atakuwa kishakuwa mtu mzima. Yeye ndo yuko hivyo maisha yote atakayokuwekwa huko, yeye ni kijana wa kazi tu, anakuwa katika hali ya utoto maisha yote. Usichoke kumtuma, sio ukafika wakati ukamuonea haya tena mtu mzima huyu na sipendi kumtuma hivi. Anakuwa ni mtoto maisha. Yani maana yake wayatufu alaihim wildanun mukhalladun, watu wa peponi watakuwa wanazungukiwa kutafutwa haja zao wahudumiwe na vijana wa kiume ambao siku zote wanakuwa ni watoto. Yani wayaduru ala haulai labrari, watakuwa wanawazungukia wanawatembelea hawa watu wema. Ghilmanun, vijana wa kiume. Ghilmanun jamu ya neno ghulam, ghulamu mmoja, ghilman wengi. Yanshauhumullahu taala, Allah amewaweka vijana hawa peponi huko, likhidmati lmuminin, kwa ajili ya kuwahudumia kuwatumikia waumini waliotumika duniani kufanya amali njema, zikapimwa amali zao wakalipwa malipo yao yakawawezesha kwenda peponi. Wanawekewa watumishi, watu wa peponi wanawekewa watumishi. Mukhalladuna, tena vijana hawa mukhalladuna, yani daimuna ala ma hum alaihi, watakuwa wako daima katika hali yao hiyo ya utoto, hawawi watu wazima. Minatarawati walbahai, watakuwa ni watoto wenye mvuto, wazuri, wanavutia, wanapendeza, maisha wako hivyo, hawachakai. Qala al-Qurtubi, mwanawachuoni Qurtubi amesema, baquna ala ma hum alaihi min ashababi, wameitwa mukhalladun bimaana baquna, watabaki hivyo hivyo, ala ma hum alaihi, kwenye hali yao hiyo utakayowaona kuanzia siku ya kwanza, minashababi, ya ujana au ya utoto. Ni watoto bimaana watoto, na wanabaki hivyo hivyo watoto. Wanadhara, alafu si watoto wachakavu wabovu wabovu, wazuri, wanavutia ukiwaona, wamependeza. Walghadhadha, yani wamepambika, yani wamevaa, wanapendeza, vijana, afya zao nzuri, huko hakuna magonjwa. Walhusni, alafu ni wazuri, maensan. La yahrimuna wala yataghayyaruna, hawazeeki, hawawi watu wazima wala hawabadiliki muonekano wao. Siku zote utaona kama wamebadilika, basi wamezidi kuwa wazuri tu, kama walivyo wenyewe watu wa peponi. Watu wa peponi hawachakai. Kama unamuona kabadilika, kazidi kuwa mzuri kuliko alivyokuwa jana. Na hao watoto ndo wanakuwa hivyo maisha yao hivyo, ni watoto wanaopendeza. Wayakununa ala sinnin wahidatin, na hawa watoto wanakuwa wako kwenye umri mmoja. Kama miaka 15 basi wote miaka 15. Unawaona wako kwenye age ya 15 wote. Ala marri al-azmina, kadiri ya siku zinavyoenda wao unawaona wako hivyo hivyo tu, hawasogezi umri, kwa hiyo hawabadiliki muonekano, siku zote unawaona wako hivyo hivyo. Idha raaitahum, Allah anavyowasifia, yani hawa watoto ukiwaona we acha tu. Idha raaitahum, ukiwaona, hasibtahum lu'lu'an manthura, utadhania kwenye lile eneo walipo kuna vipande vya lulu vimetawanywa, vimemwagwa pale. Yani kama umekaa pahala uwanja wa Amani au uwanja wa Taifa, unaangalia kitu kule chini. Sasa vile walivyovalishwa hao watoto, maana na wao wamevalishwa na wana mapambo yao, wanapendeza. Basi ukiwaangalia kwa mbali utasema labda pamemwagwa lulu pale. Lulu ni katika vito vya thamani, vinang'ara hata kama kizani unaona. Kwa hiyo utaona kwa mbali hapa pamemwagwa vitu gani vyenye mvuto kiasi hichi. Ndo anavyosifia Allah, ni vijana wazuri. Idha raaitahum, ukiwaona, hasibtahum lu'lu'an manthura, utadhania kumemwagwa lulu pale mahala, kumemwagwa vitu vyenye kuvutia.
Idha nadhartahum, ukiwaangalia hao vijana, muntashirina fil janna, vile walivyozagaa walivyosambaa kwenye maeneo mbalimbali ya pepo, likhidmati ahliha, ili kutoa huduma, kuwahudumia watu wa peponi. Yani kama uko kwa mbali unaangalia ile mandhar na ukawaona wa vijana wanavyohangaika kutoa huduma, wanawahudumia watu wa peponi. Khalathum lihusnihim wa safai alwanihim wa ishraqi wujuhihim, vitu vitakavyokuvutia kwa mbali ukiwaona, kwanza uzuri wao wa umbo, wameumbika, wa safai alwanihim, na usafi wa ngozi zao, yani rangi za ngozi, wazuri wanavutia, wa ishraqi wujuhihim, na nyuso zao zinavyong'ara, wachangamfu, wenye furaha. Ukiwaona kaannahum lu'lu'ul manthuru, utadhania mmemwagwa vipande vya lulu katika yale maeneo ya peponi. Qala Razi, Fakhru Razi amesema, hadha min at-tashbihi al-ajib, hii ni katika lugha ya tashbihi. Allah anakufananishia kitu unachokifahamu, halafu ufanye imagination na hicho anachokisifia. Lulu wanaijua wenye pesa, wanajua dhahabu, fedha, lulu, almasi na vito vingine. Sasa kakufananishia kukupa mfano, vipi lulu nyingi zikimwagwa kwenye eneo na wewe ukawa unaziangalia kwa mbali unavyoziona, basi na hawa vijana wakiwepo kwenye eneo na ukawaangalia kwa mbali, inakuja hiyo picha, makadirio ya kwamba hapa anayehudumia hapa, bosi wa hapa, yani ana maisha mazuri. Yani ukiwaona watu wa peponi unaona kama ni watu wanaoishi kwenye royal family, kwenye familia ya kifalme. Na ndivyo ilivyo, kwa sababu Allah amesema innal muttaqina fi jannatin wa naharin, watu wanaoishi maisha ya uchamungu hapa duniani wallahi wanaenda kukaa kwenye pepo zenye mito ndani yake, na mito ndo hii aliyoisifia hapa. Jannatin ni pepo, wa naharin, na zina mito ya aina mbalimbali. Wachamungu wataenda kuishi huko. Fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadirin, wanaenda kukaa kwenye maisha ya fahari ya uhakika chini ya uangalizi wa mfalme mwenye uwezo. Fi maq'adi sidqin, wanaenda kuishi kwenye makazi ya uhakika, inda maliki muqtadirin, chini ya uangalizi wa mfalme mwenye uwezo mkubwa, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hawana shida, wako chini ya uangalizi wa mfalme. Kwa hiyo anapiga mifano ya ajabu kwa mwenye kufahamu hivi vitu hapa duniani, ajue kwamba nini kinachoongelewa. Lianna lu'lu'a, mfano huu aliyoupiga hapa Allah ni kwa sababu lulu idha kana mutafarriqan, zikiwa zimefarakana zimesambazwa pahala, yakunu ahsana fil manzari, ukiziangalia kwa mbali muonekano wake unavutia. Ni vitu vinavyovutia ukiviona kwa mbali, hata gizani unaona, maana zina mng'aro wake zenyewe. Liuqui shi'ai ba'dahu ala ba'din, kwa sababu zina mionzi, ikitoa moja mionzi yake ikawa reflected kwenye nyingine na ile inapeleka kule, basi ule muonekano wake tu kwa mbali unaona we ni kitu kinachovutia sana. Fayakunu arwa wa abda. Kwa hiyo mfano aliyoupiga Allah kwa kutaja lulu ni mfano very wonderful, unagusa akili ya mwenye kufahamu. Au vijana sio vijana tu kwamba ndo wanatoa huduma, wao wenyewe ni sehemu ya kupendezesha mandhari ya peponi. Utapenda yani wakiwepo na jinsi wanavyofanya kazi zao. Wa idha raaita thamma, achilia mbali hao vijana wa kazi. Wa idha raaita thamma, kama utaona ilo eneo lenyewe la pepo. Wa idha raaita thamma, na kama utaona ilo eneo la pepo, walioko peponi wote kwa ujumla, wenye kuhudumia na wanaohudumiwa.
Ukiona mandhari ya peponi, raaita naiman wa mulkan kabira, utakiri hasa kwamba umeona neema na umeona maisha ya ufalme mkubwa. Unajua hapa pana mfalme ndo anaishi maisha haya na familia yake. Huyu ni mfalme mwenye uwezo mkubwa, malikin muqtadir. Idha raaita hunaka, kama utaona hayo maisha ya uko peponi, ma fil janna, ukayaona yaliyopangwa yaliyomo humo peponi, min madhahiri lunsi wasururi, yani unahisi ni mahala pa maliwazo, mahala pa faraja, mahala ambapo pa furaha. Kama ungeliweza sasa kuona, au kama utaona siku ya kuona, basi raaita naiman, utakiri kuwa umeona maisha ya neema. Utasema neema katika maisha yangu sijapata kuona neema kama zilizoko hapa. Utakiri umeona neema la yakadu yusaf, hata haiwezi kusifikana, huwezi ukaifanyia imagination, huwezi kuisifia kwa sasa. Wa mulkan wasi'an aziman la ghayata lahu, na utakiri kwamba umeona ufalme mkubwa ambao hata haukadiriki. Kama ungelikuwa una uwezo wa kuona ukaangalia peponi kulivyo, ungekiri kwamba umeona ufalme mkubwa. Kama fil hadithi alqudsi, maneno haya ya aya hii ni kama maneno ya Allah yaliyoko kwenye hadithi alqudsi. Allah amesema, a'dadtu liibadi as-salihina, nimeandaa kwa ajili ya waja wangu wema, wale niliowaweka duniani kwa kuwatahini, nabtalihi, tunamtahini. Sasa nimeandaa kwa waja wangu wema watakaofaulu mtihani wao wa duniani hapa. Nimeandaa mambo ambayo la ainu ra'at, hakuna jicho la kiumbe lililopata kuona. Macho yetu yanaona mengi, yanawaona waliofanikiwa, yanawaona wenye maisha, yanaona walioendelea, lakini aliyoyaandaa Allah kwa watu wema hakuna jicho lililopata kuona. Hayo uliona wewe yote feki. Aliyoyaandaa Allah peponi hakuna jicho lililopata kuona, wala udhunun sami'at, wala hakuna sikio lililosikia sifa za peponi. Hayo yote unayosimliwa, hata ukifanya imagination inakuwa imagination yako feki, umefeli, huwezi kupata picha sahihi. Kwa hiyo hakuna sikio lililopata kusikia ya peponi, wala khatara ala qalbi basharin, wala hayazingatiki kwenye moyo wa binadamu yoyote mambo ya peponi kwa sasa. Kwa hiyo unasimliwa tu kwa vitu unavyovijua upate kujenga picha, lakini picha utakayoipata sio yenyewe, sio picha halisi ya maisha ya peponi kwa ujumla. Hiyo ni hadithi al-Qudsi. Allah amesema, a'dadtu liibadi as-salihina, nimeandaa kuwaandalia waja wangu wema mambo ambayo la ainun ra'at, hakuna jicho limepata kuona, wala udhunun sami'at, na hakuna sikio lililopata kusikia mambo yaliyoko peponi, wala khatara ala qalbi basharin, wala hayazingatiki kwenye moyo wa binadamu kwa sasa. Unasimliwa, unatajiwa mifano ya vitu unavyovijua upate kupata taswira, lakini taswira utakayoipata sio yenyewe. Vyovyote utakavyofikiria hujapatia, sio sahihi. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir amesema, wa thabata fi sahihi, imethibiti katika Sahihi Bukhari, hadithi imethibiti katika Sahihi Bukhari, anna, kwamba aqalla ahla aljannati manzilatan, mtu mwenye daraja ndogo ya peponi, yali yule mtu aliopata daraja la chini duni la peponi, mallahu qadri dunya wa asharata amthaliha, ni yule mtu aliyepewa kama hii ardhi yetu kwa ujumla yote, halafu inaboreshwa mara 10 mfano wake. Huyo ndo wa kima cha chini wa peponi.
Ardhi sasa hivi ina mabara 6, kila bara lina manchi tele, kila nchi ina mfalme wake analinda mipaka yake. Huko akhera peponi, kama hii ardhi ndo ardhi anayolipwa mtu mmoja, tena wa daraja la chini, yule tena ndo kakosa, hana kitu. Ndo kama hii ardhi yetu yote hii mali ya mtu mmoja, tena wa asharata amthaliha, inaboreshwa mara 10. Hapa ina wafalme kibao wa Urusi, wa Marekani, wa Ujerumani, wa China, Ufaransa, wa nani. Ardhi hii kama hii inakuwa ni mali ya mtu mmoja tu peponi, tena ndo wa daraja la chini, halafu inaboreshwa mara 10 baada ya hivi ilivyo. Sasa wa daraja la kwanza anapata nini? Utafikiria vipi kama hii ambayo unajua maendeleo yake anapewa wa kiwango cha chini? Je, wa kiwango cha juu anapata nini? Huwezi kufikiria kwa sasa. Nasema hii ni hadithi imethibiti kwenye Sahihi Bukhari. Anna aqalla ahli aljannati manzilatan, mtu mwenye daraja ya chini kabisa peponi, man lahu qadra dunya wa asharata amthaliha, ni yule anayemiliki kadiri ya hii dunia yetu na mfano wake mara 10, inaboreshwa mara 10. Fa idha kana hadha atauhu ta'ala, ikiwa huu ndo ulipaji wake Allah, utoaji wake Allah, liadna man yakunu fil janna, anamlipa malipo kama haya yule mtu duni kabisa katika watu wa peponi, duni wao analipwa kama hii dunia yetu mara 10. Fama dhannuka biman huwa a'la manzilatan wa ahdha indahu ta'ala, utakadiria vipi analipwa nini mtu ambaye ndo wa daraja la kwanza mwenye hadhi ya juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Huwezi kukadiria mambo hayo. Ndio maana akasema nimeandaa kwa waja wangu wema. Maana huyu mpuuzi mpuuzi ndo kafanya madhambi, angalau tena baada ya toba na nini kapata daraja la chini, analipwa kama dunia mara 10. Sasa utafikiria vipi mtu wa daraja la kwanza mwenye hadhi yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Huwezi kukadiria kwa sasa, moyo hauwezi kuchukua mazingatio hayo. Thumma zada ta'ala, halafu akazidisha Allah subhanahu wa ta'ala fi bayani wasfi naimihim, katika kubainisha wasifu wa neema za watu wa peponi. Lakini hizo bora tuziweke, tutakuja kuzizungumza kwenye darsa inayofuata insha Allah. Tunaweka hapo leo kutokana na muda, tutakuja kumalizia sura yetu kwenye darsa ijayo insha Allah taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadaniyatan alaihim dhilaluha, vitakuwa viko karibu nao watu wa peponi vivuli vyake. Matembezi yao yote watakuwa wako vivulini, hawapigwi na jua sana. Wadaniyatan alaihim dhilaluha, vitakuwa karibu nao watu wa peponi vivuli vyake. Wadhullilat qutufuha tadhlila, na mazao ya miti ya peponi yatakuwa yamedhalilishwa kwa watumiaji, udhalilishwaji wa kwamba wanapata huduma zake kwa urahisi. Ukihitaji matunda yanapatikana tu simply. Nataka balungi lipo karibu tu, hupandi mbalungi. Nataka fenesi hupandi juu huko. Nataka shelisheli unaambiwa lipo, lakini tena sio uchukue jiti uende huko utafute hatari. Hakuna ajali kule, hakuna kufa, hakuna kuumwa. Chochote unachotamani kinapatikana tena kwa urahisi. Wayutafu alaihim bianiyatin, watatembezewa huduma, watapita wahudumu wakiwa wamebeba vyombo. Min fiddatin, vyombo hivyo vimetengenezwa kwa fedha, yani silver. Wa akwabin, vyombo maana sahani kwa ajili ya chakula. Wa akwabin, na majagi kwa ajili ya vinywaji. Kanat qawarira, yanakuwa ya kigae, ya kioo. Silver imefanywa kama kioo. Qawarira min fidda, kioo hiki kimetokana na fedha, silver.
Kwa hiyo silver imesarifiwa inakuwa ni silver, alafu ina muonekano wa kioo. Qaddaruha taqdira, wanaotoa huduma wamejaza majagi hayo kinywaji kiasi ya mahitaji ya kiu ya mtu. Qaddaruha, wamepima, wamekadiria, takdiran, kiasi cha mahitaji ya mtu. Hubakishi wala husemi sijatosheka, kiasi yako unapewa. Wayusqauna fiha, na watanyweshwa watu wa peponi huko peponi. Kasan, kinywaji kilichoko kwenye jagi. Kana mizajuha, mchanganyo wa kinywaji hicho, zanjabila, ni zanjabil. Nini zanjabil? Ainan, ni mto huu, ni jina la mto. Fiha, huko peponi. Tusamma salsabila, unaitwa salsabil. Mto Salsabil unatoa kinywaji zanjabil. Wayatufu alaihim wildanun mukhalladun, na watu wa peponi watakuwa wanazungukiwa au wanatembelewa na vijana wa kazi. Mukhalladun, siku zote wao ni vijana tu, hawawi watu wazima. Watu hupata maswali wakauliza, hawa wanatoka wapi vijana hawa? Kwa nini wao wasiwe watu wazima? Jawabu zinaashiriwa kwamba mtu anayelipwa kaenda mahakamani kwa Allah, kapimiwa amali zake nzuri zake na mbaya zake, akashinda kwamba nzuri ni nyingi, kama tulivyosoma kwenye Suratul Qaria. Huyu alifikia umri wa taklifu, umri wa kupata dhambi na thawabu, kapimiwa mema yake na mabaya yake, akafaulu kwenda peponi. Huyu ndo anakuwa minal abrar, katika watu wema. Lakini tunao watoto wetu wanakufa wakiwa wadogo, hawajafikia umri wa taklifi, hawajachuma dhambi wala thawabu. Na kuna wengine wanakuwa wanazaliwa wana ugonjwa wa akili tangu kazaliwa, ama anayepata ugonjwa wa akili kwa kujiharibu akili mwenyewe kwa bangi, dawa za kulevya, huyo anaenda motoni, kwa sababu kayafanya haya ndani ya umri wa taklifu ambayo ni dhambi, ni matendo yatakayompeleka motoni. Lakini kazaliwa mgonjwa wa akili, yule si wajibu kwake swala wala zaka, hayumo katika mukallafin. Kwa hiyo kuna watu wanasema hawa watoto wetu wanaokufa wakiwa wadogo, watu waliozaliwa wakiwa hawana akili, hawajafika hapa kwa kufanya mtihani kwa sababu ya hali yao. Hawa ndo watakaokuwa wahudumu wa watu wa peponi, wanaenda peponi. Kwa hiyo Allah anawaumba wazuri, watoto wazuri, kazi yao hiyo, na wenyewe wanaishi wanapenda hiyo kazi yao. Unajua kupenda kazi. Kwa hiyo hawa wao wataumbwa, hiyo ndo kazi yao, na wanaenjoy kazi yao. Wanavaa vizuri, wanakula vizuri, wanaishi pazuri, wanapenda. Kwa hiyo wao ni vijana na watakuwa hivyo vijana maisha yote ya kuishi huko yasiyo na mwisho, ni vijana. Wanaolipwa ni wale ambao walifikia umri wa taklifu, wakafanya dhambi na thawabu, ala kulli hali wakaondoka duniani wameridhiwa, wamefaulu. Hao ndo wanaoenda peponi. Watakaoondoka duniani wamekosea ndo wanaenda motoni. Lakini aliyezaliwa hana akili haendi motoni. Kafa mtoto mdogo haendi motoni. Inafahamika hivyo. Kuna hadithi moja inasema atfalul mu'minina fil janna, watoto wanaokufa wadogo wa Kiislamu wanaenda peponi. Vile akifa tu anaenda zake peponi. Yakfuluhum Ibrahimu wa Sara, Ibrahim na Sara wanawalea huko, wako katika maisha ya barzakhi, lakini wamewekwa kulea watoto wa Kiislamu wanaokufa mapema. Ukijiuliza swala jingine, je, wa makafiri? Allah ni mwadilifu. Unauona uchungu wa kafiri kumsilimishia mwanawe hapa? Mtafikishana mahakamani au watakuua. Kwa hiyo kafiri vile vinavyoonekana vyake anaachiwa mwenyewe.
Fahamiana vizuri kwa uadilifu wa Allah. Wa Kiislamu anakuwa ni mtu wa peponi moja kwa moja, hajafikia taklifu, hajafanya dhambi wala thawabu kwamba atapimiwa alipwe, lakini anakuwa akifa mapema anakuwa ni mtu wa peponi moja kwa moja. Huyu wa kafiri Allah mwenyewe anajua subhanahu wa ta'ala, ni maamuzi yake. Kwa hiyo hao ni vijana, wanakuwa ni vijana siku zote. Wayatufu alaihim wildanun mukhalladun, watu wa peponi watakuwa wanahudumiwa na vijana ambao wako katika umri wa ujana siku zote. Idha raaitahum, ukiwaona hao vijana kwenye maeneo yao ya peponi, hasibtahum lu'lu'an manthura, utadhania kuna eneo limemwagwa lulu, zimetawanyika pale lulu kwa uzuri wao. Wamevaa vizuri, nguo za gharama za hariri, wana mapambo yale ya kiume. Si yako mapambo mwanamume anajipambia kama saa, pete, nini. Kwa hiyo nayo mapambo yao ya kiume, wamevaa vizuri, sura zao ndo za kijana, za watoto, zinavutia, wako vizuri, hawana fangasi, ngozi inawasha, wako vizuri kabisa. Kwa hiyo utapenda kuwaona kama zimemwagwa lulu. Wa idha raaita thamma, na kama kwa ujumla utaona mazingira au mandhari ya peponi, raaita naiman wa mulkan kabira, utaona neema kubwa na ufalme mkubwa. Na sijapata kuona neema kama hii, sijapata kumuona mfalme mwenye pawa, mwenye uwezo kama huyu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tumefikia aya ya 20, aya ya 21 na zifuatazo tutakuja kusoma darasa ijayo insha Allah ta'ala. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam.
Tunaona kwamba watoto wa kiume ambao wanakufa kabla ya kufikia umri wa taklifu ni watumishi wa watu wa peponi. Sasa je, kwa hawa watoto wa kike ambao pia wanakufa kabla ya umri wa taklifu? Alafu la pili ni kwamba hawa watoto wanaokufa ambao kabla tosha watoto wa peponi au watakuwa ni wadudu?
Wallahu a'lam, Allah ndo anajua. Shekhe anasema watoto wa kiume ndo wanakuwa watumishi, na hii sijasema kwamba ndo sahihi, nimesema kuna baadhi ya mashekhe, kauli za wanawachuoni wanasema hivyo, watoto wanaofariki wakiwa wadogo, wale wanaokuwa wanafariki na ugonjwa wa akili wamezaliwa nao, hawa hawaadhibiwi, hawakuja katika maisha ya taklifu. Kwa hiyo huenda hawa Allah ndo akawafanya watumishi wa watu wa peponi. Lakini Allah anaumba analolitaka, anaweza akaumba wengine kama anavyoumba hao mahur laini. Hur laini si wanawake ambao hawajaja hapa duniani. Kwa hiyo tunao wanawake wa peponi katika wale wake zetu tulioondoka nao, na kuna mwingine anaenda peponi hata mkewe hakumpata, mkewe mtu wa motoni. The opposite is the case. Na kuna wengine wanawake ni watu wema, wanaenda peponi, waume zao wakorofi wanaenda motoni. Je, huyu mwanamke akakae mjane? Hakuna mtu atakayekaa mkiwa au mjane peponi. Kila mwanamke atapata mume na kila mwanamke atapata mke. Sasa ukiniambia nipige mahesabu kwa mujibu wa sensa zetu siwezi kujua. Umenifahamu vizuri? Wallahu a'lam, Allah anajua. Lakini hakuna maudhi yoyote peponi. Kila mtu ataishi maisha mazuri yasiyokuwa na dukuduku. Tunaambiwa katika wanawake wa kupigiwa, katika wanadamu wa kupigiwa mfano kwenye ukafiri ni mke wa Nuhu na mke wa Lut. Sasa kama Nuhu kakosa mkewe peponi, atakaa msela? Hakai msela, ataoa tu wake wengine, kwa sababu wako hawa hawa tunaondoka nao duniani, wake wema, waume zao wakorofi.
Mume kaenda motoni, je na yeye akae anaozeshwa kule peponi mtu mume mwingine. Kwa hiyo hayo mahesabu ukitaka tufanye resho, mimi sijui mahesabu hayo. Ndio maana tunamalizia kusema wallahu a'lam, Allah ndo anajua zaidi.
Mani kidogo.
Naam.
Kama
Wa alaikum salam.
hapa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila kinachozaliwa
Ndio.
sasa hapa na watoto wao wanasema hapa Mungu anaweza kuwaachia. Je, aya hii iko taratibu huwa
Maswali mengine sijui kuyajibu. Haya magumu na mie. Lakini huyu mtoto si mwenye baba yake Joni. Kwanza anahukumiwa Joni. Lakini mtoto wa Joni kapewa ofa, kafikia umri wa taklifu, akili yake timamu, si aamue baadaye. Akifikia umri wa taklifu akimfata baba yake, anayekufa mchanga, kwanza panapita hukumu. Panapita hukumu. Na Allah ni muadilifu, atafanya uadilifu wake. Kama kwa mfano Allah alivyosema, innakum wama ta'buduna min duni llahi hasabu jahannam antum laha waridun, nyinyi makafiri na hivi mnavyoviabudia badala ya Allah mtakuwa ni kuni za motoni. Kwani mtu kafinyanga sanamu, kachonga sanamu, lile sanamu lilitaka lichongwe liwe sanamu na liabudiwe? Kwa nini Allah akalitie motoni sanamu? Au kasema waquduha nasu wal hijara, watu wanauliza mawe yamekosa nini? Mawe yenyewe ndo hayo. Sasa kawaambia nyinyi mmechoka kulinganiwa duniani na mmelinda waungu wenu dhidi yangu. Sasa nyinyi na hawa waungu wenu ninakuwekeni nao motoni pamoja, kama mlivyowaomba duniani, waombeni na huko msevu. Ni maamuzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sanamu halikutaka, sanamu halikuwa na akili. Maamuzi yake kaamua, ninakuwekeni nyinyi na hawa waungu wenu pamoja, waombeni tu msaada mutoke. Sasa anaweza kuachia along'ang'ania mwanawe. Wewe hujapata mitihani iliyotufika hapa kwa kusilimisha watu. Wenyewe ukiwasilimisha watu wao wanakuwa wakali. Mtu ana akili timamu, umempa hoja, kakinai hoja, kafanya maamuzi. Mtu mzima mwingine tifu linaanguka. Sasa Allah ni muadilifu, nimesema atafanya uadilifu wake kwa hayo. Hayo tunamwachia mwenyewe. Mfahamiana? Haya. Naam Sheikh. Wa alaikum salam.
Swali hapo hapo na lingine, wale watu ambao walikujaga zamani, labda kwa huku upande wetu wa mfano kule kwetu, yaani kuna watu walikuja alafu wakafa bila kujua dini. Utakuta wao walikuwa na wakiwa na akida za kwamba majabali makafiri nini au kitu gani, lakini dini hawakujua ikuja nini. Hawa na wenyewe hukumu zao zikoje?
Generally Qur'ani inatuambia wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hakuna umma wowote, yani jil, generation ya watu ambayo haikupata message kutoka kwa Allah. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhirun, hakuna umma wa watu ambao haujapelekewa muonyaji. Umma zote waonyaji walikuja. Sasa kwa mfano swali unaloliuliza sasa hivi watu wanatangaza habari za Muhammad dunia nzima, wengine wanauawa kwa sababu hiyo, wengine wanadhalilishwa kwa sababu hiyo, lakini wengine huko mikoani hata hawana habari na kinachoendelea. Ndo swali lako la msingi. Je, wale wa huko mikoani ambao hawajafikishiwa dini wataadhibiwa na hawajui kitu? It's none our business. It's none of our business. Allahu a'lam. Kwa hiyo kuna mambo ni makosa yetu sisi. Kama mimi nitakuwa ninafahamu jambo Lakini watu wangu siwaambii, watanishtaki kwa hilo, kosa linakuwa langu mimi, kwa sababu ujumbe upo na unapaswa ufikishwe kunakohusika. Wafikishaji wakabania, inakuwa kosa la wafikishaji. Hata huyo mtume mwenyewe kafanya kazi huko huko kwao tu Arabuni, lakini message yake imesambaa dunia nzima huko, kwa sababu watu waliacha yao kwa kufata agizo lake, fikisheni. Watu wamesafiri. Tunasikia kuna makaburi ya maswahaba mpaka China huko, mpaka Uturuki, mpaka Spain, makaburi ya maswahaba mpaka Urusi, watu wamefikisha. Sasa sisi ndo jukumu letu kufikisha huko Irangi, Songea, Dodoma, Kigoma, Kagera. Ni jukumu letu sisi kuwafikishia. Kukubali na kutokukubali sio kazi yako, lakini kule kufikisha ni lazima. Kwa hiyo zama zetu hizi ni zama za Mtume Muhammad, lakini kisha kufa, na baada yake tumeambiwa hatoletwa mtume mwingine, na baada ya Qur'ani hakutoletwa kitabu kingine. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi tulio hai kuhakikisha message inafika kwa wahusika. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.